Unayempenda awe mwanamke au mwanaume, je, anaweza akawa chanzo cha wewe kukua au kuteketea
Yeah.
kupotea, kupoteza mwelekeo kwenye taaluma au mambo ya uchumi?
Ukaperish kweli kweli.
Tumemwalika hapa mtaaluma Regina Emilian kwa ajili ya kuzungumza hili. Kwa hiyo ameshazungumza mengi, tuje tu moja kwa moja kwenye kiini sasa cha mjadala wetu wa leo kwamba vipi huyu spouse wangu anaweza mimi akanikwaza, huyu vipi huyu spouse wangu anaweza akanijenga, ili tuondoke na package nzima.
Mhm.
Karibu sana mkurugenzi.
Nakushukuru sana. Ni kweli yote yanawezekana. Upande wa kujengana, nataka nianze na upande wa kujengana kwa sababu ndo wote tunapenda iwe hivyo.
Oh yeah, kabisa.
Mm.
Kwanza kabisa lazima tukubali, ili kila mtu ajue mwenzake kamsaidia, lazima muwe mmeelewana matarajio. Kwa hiyo mkae chini mjadiliane matarajio.
Okay. Wow.
Tunaita tukasema ni expectations. Sasa kinyume chake huwa kuna kitu kinaitwa expectations gaps. Yani pengo la matarajio.
Hmm.
Na pengo la matarajio ni mimi sijui unataka nini. Wewe unataka kwenda shule, mimi kichwani kwangu nataka ukae mama wa nyumbani.
Mm, hapo sasa.
Mimi nataka unisaidie, nafungua duka, huo unakaa pale dukani, wewe kichwani kwako huoni duka ni muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo ina maana vipaumbele vinatofautiana. Na hapo ndo tunapoanza kuishi kwa kusemana kwamba mwenzangu anisaidii.
Mhm.
Mm.
Kwa mfano kwenye baadhi ya familia unaweza kukuta mume ana maisha yake huko anafanya biashara au anafanya kazi, mke anatarajia mume ampe mtaji wa kufungua biashara, aweze kufungua biashara.
Yeah.
Sasa mume yeye kichwani kwake hilo alipo, yeye anaona kawaida, anakwenda kazini, analeta hela ndani, anunua vitu, lakini mke analalamika kwamba anaona mwenzi wake hamsapoti kufungua biashara.
Mm.
Inawezekana mume anataka akiwa anaenda shule mke aweze kumsaidia kwenye biashara, kumshikia, lakini mke anasema hii biashara mimi sijui, na kwa sababu hamkuandaana mapema kwamba in case mimi sipo, wewe utaweza kwenda kunishikia pale.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta mume naye anaanza kulaumu kwamba mimi isingekuwa wewe nisingeshindwa kumaliza shule.
Hmm.
Sasa hayo yote yanakuja mpaka kwenye taasisi au kitengo cha uchumi. Uchumi tunajua kiini cha uchumi ni pesa. Kwa hiyo ili kupata pesa lazima wote muwe mmetengeneza mazingira ya kusaidiana. Kwa hiyo inawezekana wewe una biashara zako na unatarajia mwenzako akusupport pale mtaji unapokuwa umeyumba, unahitaji ushauri, lakini mwenza wako hayuko pale available kusupport. Ni kwa nini? Kwa sababu yote haya yanaanza pale pale. Vipaumbele vyenu au matarajio yenu mliyajenga kwenye nini? Sasa kwa kuwa hatuna huu mpangilio wa tangu mwanzo kujua tunaishije, tuna malengo gani, tunatekelezaje, ndo zinatokea hizo frustrations za kuhisi mwenzangu atimize wajibu wake, mwenzangu ana usiri, mwenzangu kwa na mambo ya usiri yako kwenye mambo mengi sana.
Mhm.
Kuna usiri mpaka kwenye vipato, kuna usiri mpaka kwenye vipaumbele, kuna usiri mpaka kwenye mahusiano. Wengine kabisa hata kuchiti ni usiri kwa sababu mwenzako hajui.
Mhm.
Mm.
Unaweza kumwambia mwenzako na cheat.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni usiri. Sasa hizi zote siri hizi zikija kudundulizwa au zikija kugundulika, waga ndo zinasababisha kukwazana kwenye familia. Lakini pia ni kukosa focus kwenye mambo yenu ya muhimu. Wote mnakosa focus. Ni kweli mnaweza mkakaa mkatengeneza malengo, tunapanga kujenga nyumba. Tumekubaliana tutajenga nyumba, ukisave huko shilingi 10 tunanunua mfuko wa sementi, ukitoka huko tutakwenda site Jumamosi. Lakini baada ya kutengeneza malengo, mwenzako ana change focus. Focus yake ni labda kaanzisha biashara, anakwambia bwana, kujenga nyumba sasa hivi sina hela. Sasa hapo tayari ni utofauti. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa ndo mastermind wa ujenzi, utasema mwenzangu amenikwaza kimaendeleo.
Mm.
Mm.
Au mlikubaliana mwenzako atakusupport uende shule. Ukiwa unaenda shule sasa lazima akulipie ada, lakini support ziko nyingi, hata kuku encourage kuenda shule, kurudi nyumbani ukakuta mazingira yako salama.
Mm. Unaweza.
Sasa mwenzako ana change katikati, atekeleze wajibu wake kwenye hicho kipaumbele. Matokeo yake unakuta wewe uwezo wa kwenda shule unakuwa mgumu. Kwa sababu matokeo yake ukifeli shule utasema mwenzangu kanikwaza kielimu au kitaaluma.
Kwa hiyo yako mambo mengi sana. Sasa haya yote ukija kuiangalia mwisho wake yana madhara mazuri au mabaya. Sasa kuna madhara kama 10 ambayo yanaweza kutokana na hizi zote changamoto za kwenye familia ambazo wote tutakuja kuziita ni mwenzangu amenikwaza, aidha kiuchumi au kitaaluma. Sasa ili kwenda kwenye uchumi na taaluma kuna mpaka neno happiness au furaha lazima viingilie kati. Kwa hiyo ukikuta mwenzako amekujenga, amekusupport, mnatengeneza furaha au happiness ndani ya ndoa. Na hiyo happiness ndio msingi wa mafanikio. Lakini kinyume chake mtakuwa na frustration. Kwa hiyo mtu atakusababisha frustration, utakuwa kila siku umechanganyikiwa. Akikusupport mwenzako akakiunga mkono, anakujengea confidence au uwezo wa kujiamini zaidi na kusonga mbele. Lakini kama unarudi mwenzako anakutoa kasoro, anakusimanga, anakufanya nini, maana yake anakutengenezea uoga na ya kutojiamini.
Na hali ya kutojiamini.
Sasa tayari hapo nimekukwaza nikiamua kukutengenezea mazingira ya kutokukusupport, lakini nikikushangilia nikawa ndo cheerleader wako, kwa vyovyote utazidi kwenda mbele na nitakuwa mimi nyuma yako kukutetea. Kuna vitu kama mapenzi, love. Love kwenye maisha yote haya, uchumi, taaluma, kama hakuna love itakuwa ngumu. Sasa ni nani yuko responsible na love? Kama nilivyosema mwanzoni, tukishatofautiana tunasahau kwamba love ni common goal ya ndoa.
Yes.
Hakuna anayebeba uwajibikaji wa kusema natafuta jinsi ya kurudisha au kuboresha love kwenye familia yangu. Matokeo yake mimi nishakuuzi, kila unayekutana naye unanisimanga, unaniongelea mabaya. Na mimi kwa sababu ushakuwa mbaya kwangu, na mimi ninayekutana naye naamua kukusema vibaya. Kwa hiyo hakuna anayewajibika kurudisha ule upendo. Matokeo yake kila mtu anatafuta love upande mwingine. Ndio mambo ya kucheat yanakoanzia. Alafu kingine wanasema career growth, nikisipo kusupport kwenye growth yako ya kitaaluma, manake wewe automatically nitakuwa nimekukwaza na nitakudumaza. Unakwenda shule, ukirudi unakuta na kusimanga na kufokea na kunyima. Kama nitakiwa ni kusupport ada, sikusupport ada, kama na biashara unisupport. Kwa hiyo unakuta tunakwazana, na ukishakwaza kitaaluma manake kwa pamoja tunayumba. Upande mwingine unaweza kuangalia generally haya tunaongelea kukwazana au kujengana kitaaluma au kiuchumi, tunaongelea kujenga familia yenye mafanikio. Kwa hiyo ukiliangalia hili swala, tunaposapotiana wote tukafanikiwa, tumejenga familia yenye mafanikio. Na familia yenye mafanikio tunatengeneza, wenzetu tunasema kingdom. Hizi kingdom tunazosikiaga duniani zimeanzia kwenye level ya familia. Wazazi mlikuwa pamoja, mlijengana pamoja, mkajenga utaratibu mzuri, watoto wenu mkawalea kwenye misingi ya familia yenye upendo na mafanikio, na watoto wenu wakakuwa wakipendana na wakarithi ile mila na desturi za kwenye familia. Kwa hiyo wakakuta wanaungana na wote wanaamini kwamba sisi kama familia tunajenga mafanikio na sio kutafuta kugombana. Na mengine inaweza kukuathiri kiafya. Unajua afya ya binadamu sio lazima magonjwa ya kuambukiza au magonjwa ya nini, lakini hata kisaikolojia tu unaweza ukaathirika. Na wengine kwa hizi frustration unaziongelea, wengine wana developmental problems. Kwa sababu anakuwa frustrated to the extent anakaa peke yake, anasononeka, analia, anaumia, apati mtu wa kumuokoa kwenye hiyo janga. Wengine wana commit suicide, wengine wanakuwa vichaa, wengine unaona tu unawashangaa, lakini kumbe ni mwenzako akukusupport kwenye vipaumbele ambavyo ulikuwa unaviwaza. Na ukifanikiwa vizuri, mkijenga mahusiano mazuri, mmetengeneza ndoa inayodumu milele. Na of course mkishindwa yote hayo, yote yakishindikana, unajua kinachotokea ni nini? Ni divorce.
Yeah.
Sasa divorce ndio kasheshe nyingine.
Tunamalizaje sasa kwa dakika 2?
Kwa kweli mimi ili kulimaliza, kwanza ningependa ili hata serikali yetu iliangalie kwamba ni agenda ya taifa. Kwa sababu family ndo taifa, viongozi ni kutoka kwenye taifa, familia. Kwa hiyo serikali yetu inatakiwa iliangalie hili, kuangalia ni jinsi gani inaweza kaingiza hata kwenye mifumo ya kielimu kuanzia hatua za shule, ili watoto waanze kujua ndoa ni taasisi. Iwe part time education program, wanandoa wahudhurie hizi semina kwa sababu kama tunavyohudhuria semina za kazini, basi na ndoa tuzijenge kwa kwenda kwenye washauri mbalimbali na kupata kuactivate hizi software zetu ambazo ni hardware na software. Wazazi Tujue kabisa tunawalea watoto sio kuwapeleka shule tu, lakini hili neno misingi ya ndoa tuanze kulichomeka chomeka tangu mwanzoni.
Sawa sawa.
Media hizi nyinyi kama imefanya kitu kizuri sana, iwe ni sehemu ya media kuelimisha jamii jinsi ya kufanikisha ndoa zilizo bora.
Asante sana. Mhm.
Na hata michezo, idara hizi wizara zetu za michezo, hii ni sehemu unaweza kujenga hata platform za kuinspire watu, familia bora, familia inayo inspire wengine.
Mm.
Kwa hiyo nataka kuzipa zawadi, kuzirecognize hata wale wengine ambao wanajiona kwamba hawawezi, na wao waanze kuwa inspired na kuweza kufanikiwa.
Mm.
So tukiyafanya yote haya, unaweza kukuta tunaingiza inakuwa sehemu kama mila na desturi za taifa, na unashangaa Tanzania ni nchi ambayo ndoa zake zote ni nzuri na taifa zingine zikaanza kuiga na kuja kujifunza sisi tumefanyaje, lakini tunatakiwa tuanzie tangu mwanzo na tuende nazo hivi vitu kipindi chote katika maisha yetu.
Sio kwa nondo hizi.
Amemaliza.
Yeah, hivi mmeniona shoga yangu.
Tumeelewa jamani.
Nina minosi.
Kwa yani hii kuanzia pia ianzie kwako wewe mama hapo nyumbani, baba hapo nyumbani.
Oh yeah. Oh yeah.
Usitake mtoto wako aishi kama ambavyo unaishi na mkeo, kama ambavyo unaishi na mumeo. Muandae mume bora, muandae mke bora ambaye atajua
Andae mke bora.
Yeah.
wajibu wake, jukumu lake ni nini katika ndoa, nini ambacho anatakiwa afanye, misingi ni ipi, kama ambavyo amezungumza.
Yeah.
Yaani kuna mtu tu anataka kuoa kwa sababu anampenda fulani. Lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo hayajadiliwi mwanzo.
Yeah.
Baadaye huko bomu linakwenda kulipuka, kila mtu anarukia kwake, inakuwa tafrani, mishtuko ya hapa na pale, basi balaa
Mshtuko.
Mwenzangu, kuna mishtuko.
mtindo mmoja.
Kama haujaelewa nifate DM niulize swali nitakujibu.
Wewe sasa.
Nimeandika notes.
Kabisa, ana notes za kutosha.
Na Regina tunampataje na yeye kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii unakupataje?
Facebook ni Emilian, Instagram ni Emilian na LinkedIn ni Emilian.
Aha. Aha. Haya.
Ingiza Emilian Rwejuna utanipata.
Emilian Rwejuna.
Rejuna.
Andikeni hapo Emilian Rwejuna, utapata vingi zaidi ambavyo ya hivi alivyovizungumza. Sisi tunakushukuru sana na tukutakie kila la kheri. Wakati mwingine tutakuita hapa, maana kuna vitu tumevi note down ili tuje tupate busara zako tena.
We?
Asante sana.
Mimi nawashukuru sana na kwa kweli nawapongeza na Mungu awajalie. Mmeanza kitu kizuri, mkiendeleze na mkijenge kiwe kikubwa, mabadiliko yake na manufaa yatakuwa makubwa kwa taifa hili.
Shukrani sana.
Amen.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa.